Mpenzi mtazamaji, ni mchuano ambao unasubiriwa kwa hamu na ghamu na mashabiki wengi, si katika ligi tu ya Uingereza ama nchi ile ya Uingereza, bali kote duniani. Mchuano kati ya viongozi wa ligi ya Uingereza Chelsea dhidi ya Manchester United ambao hapo jana waliponea chupuchupu kutoka suluhu sare ya bao 1-1 katika dimba la Europa. Manake Manchester United wanasaka nafasi ya kumaliza katika mabano ya timu nne bora. Endapo basi atamaliza katika mabano ya timu nne bora, wanatafuta angalau njia ya kufuzu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Njia hii ni ipi? Ni kupitia mlango wa nyuma, dimba la Europa. Hujambo na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Ni mie wako Hassan Juma, na kama ada basi leo ni siku ya Ijumaa, na leo basi siko peke yangu, bali nina mwanahabari mwenzangu ambaye ni Abula Ahmed na kikosi kizima cha mashabiki maskani. Abula, sijui leo tunatarajia nini leo ikiwa siku ya Ijumaa?
Ni mambo mengi. Shukran sana Hassan Juma. Kama unavyojua mtazamaji, kila inapofika siku ya Ijumaa kwenye Zilizala Viwanjani ni siku ya mashabiki maskani. Tunajumuika na mashabiki wafuasi wa timu mbalimbali nchini Kenya na pia barani Ulaya. Kama unavyoona kwenye runinga yako, zipo jezi za timu mbalimbali ikiwemo Manchester United, West Ham United, Ingwe ambao wameanza na moto lakini wameonyeshwa weekend iliyopita kuwa ni moto wa karatasi, na pia Gor Mahia na Ulinzi katika studio kuzungumza kuhusiana na matarajio yao ya michuano mbalimbali ya ligi kuu ya kandanda nchini na pia ligi kuu nchini Uingereza katika mashabiki maskani. Ndio mwanzo tu, mkoko na alika maua, kwa hivyo kaa ange, kaa nasi.
Naam, ni mwanahabari mwenzangu huyo Ahmed Abula ambaye bila shaka atakujieni baada ya muda usiokuwa mrefu katika kitengo kile cha mashabiki maskani. Hivyo basi tutazungumza kwa kina mambo mengi, maanake dimba la Europa, michuano ya ligi ya Uingereza na taji ama taji ile la PFA Professional Footballer PFA ile taji la Uingereza. Je, ni mchezaji yupi ambaye pengine umempigia upatu kutoa taji hilo? Na ndio swali ambalo pia nimekuuliza katika mtandao wa kijamii, nani anastahili tuzo ya mchezaji bora wa PFA? Ni Professional Football Association msimu huu kati ya Eden Hazard, Zlatan Ibrahimovic, Harry Kane, Kante, Lukaku na Sanchez. Nani anastahili tuzo ya mchezaji bora wa PFA msimu huu kati ya Hazard, Zlatan, Kane, Kante, Lukaku na Sanchez? Sema nasi, mimi nipo katika mtandao wa kijamii hasa wa Twitter @HassanJuma. Mwanahabari mwenzangu ni Abula @AbulaAhmed. Makala kama kawaida ni alama reli Zilizala Viwanja. Naam, tunaanza basi na habari za mashindano ya shule ambapo mashindano ya shule za upili yameingia siku yake ya nne hii leo na katika mkombo ule wa muondoano, na kama vinavyotuarifu basi Robinson Okenye, kuna wale ambao waliachwa na kwi kwi kwi, lakini wengine walikuwa na furaha tele baada ya kutoa mataji mbalimbali na ushindi ambao bila shaka utasalia katika daftari za kumbukumbu za mashindano haya. Huyu hapo basi Robinson Okenye na taarifa kamili.
Na mashindano haya ya taifa ya shule za upili yameingia siku yake ya nne hii leo. Kumbuka hii leo tumekuwa na mbio za nyika ambazo zimekamilika, na katika upande wa kidadada chipukizi Selfin Cheptek amepata kuibuka mshindi, na ningependa kujuliza kwamba kwenye mechi ambazo zimekamilika kuna baadhi ya shule ambazo zimefuzu kwenye fainali kama katika mchezo wa raga mabingwa wa Afrika Mashariki ambao ni Kakamega walipata kuilaza Upper Hill kwenye nusu fainali alama 5-0. Kwa hivyo Kakamega wamo kwenye fainali. Kumbuka mwaka jana walipata kupigwa kwenye nusu fainali, lakini wakafika katika Afrika Mashariki na wakapata kushinda taji hilo, na hapo kesho tutakuwa tukisubiri kuona kama watapata kushinda taji lao la humu nchini. Katika mpira wa vikapu, timu ya Kaya Tiwi ambao ni mabingwa watetezi, mabingwa wa humu nchini, wamepata kufuzu kwenye fainali, na wiki hii hatujakuwa tukizungumzia mpira wa vikapu vile vile. Kwa hivyo hii leo tungependa kuzungumzia kwa kina mpira wa vikapu, na ninao kina dada pia kocha kutoka timu ya Kaya Tiwi, na ningependa tujue kutoka kwao, maanake walishashinda mechi yao na hivi sasa wako kwenye fainali. Je, mwaka huu watapata kuhifadhi taji hilo ama itakuwa vipi kwenye fainali? Habari za leo?
Mzuri sana.
Uko mzima?
Nashukuru sana.
Timu yako kwenye fainali, lakini mtu akikuangalia hauna furaha. Ni kama hauna furaha.
Kwa sababu kesho tunacheza na St. Brigid's ambao ni timu ngumu sana.
Naam.
Na lazima tuanze kujipanga mapema. Kwa hivyo akili na fikira nyingi sana ni jinsi gani tutatumia mikakati ya kufunga hiyo mechi ya kesho.
Timu yako bado haijapata kupigwa kwenye tangu mwanze mashindano haya. Chanzo ni unajua mnafanya vipi kuhakikisha kwamba hampotezi mechi yoyote?
Sababu ni kwamba timu ina wachezaji wenye tajriba miaka mingi, alafu maandalizi yetu pia ni kabambe sana, kwa sababu sisi kama shule, mimi mwalimu mkuu wa shule hiyo, sisi kama shule hii mazoezi ya timu hii inafanyika throughout the year.
Naam.
Hatungojei muhula wa kwanza tukaanza kufanya mazoezi, huwa tunacheza mfululizo na tunaingia katika ligi za Mombasa kule, hivyo wachezaji wanakuwa na uzoefu wa kucheza hii mchezo.
Na labda pengine Wakenya wangependa kujua timu hii, ukiangalia timu ambayo imecheza mechi ya leo, ukiangalia ukilinganisha na timu ya mwaka jana, wachezaji ni tofauti. Mmepataje kuhakikisha kwamba mnaendeleza yale matokeo mazuri?
Siri ni ile ile tu, mazoezi, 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 alafu exposure matches.
Na mwalimu mkuu wa shule ya Kaya Tiwi hapo anasema siri ni ile ile, mazoezi ndio amewafanya kufika kwenye fainali ya mwaka huu na wanataka kulitetea taji lao. Pengine tuzungumze na wachezaji wa timu hii wapate kutuambia wamejiandaa vipi kwenye fainali. Kwa majina waitwa nani?
Jina naitwa Irene Anyango.
Irene Anyango. Mechi ya leo imekuwa vipi?
Ilikuwa ngumu lakini tumewin.
Na kwenye fainali mnacheza dhidi ya St. Bridget's, tutarajie nini?
Lazima tutawafunga kama kawaida.
Una imani, una uhakika?
Nina uhakika.
Naam, huyo Anyango anatuambia ana uhakika kwamba watailaza St. Bridget's kwenye fainali. Na nia pia na mchezaji mwingine hapa, kwa majina waitwa nani?
Naitwa Othon Triza.
Triza, kwenye timu yako wacheza katika position gani?
Post.
Wewe ni post.
Yeah.
Na sasa kama wewe post, tutarajie nini kutoka kwa Kaya Tiwi kwenye fainali?
Tunajiamini tutashinda kama kawaida.
Mtashinda kama kawaida?
Yeah.
Hauoni kama St. Bridget's wataleta upinzani mkali kwenu?
Hawatatufunga cause tumezoea kuwafunga.
Kwa hiyo kwenu itakuwa tu ni kama chakula cha mcha.
Yeah.
Sasa anasema itakuwa kwenye fainali yao itakuwa ni kama chakula cha mcha. Kumbuka hapo kesho kwenye fainali St. Bridget's dhidi ya Kaya Tiwi ambao pia ni mabingwa watetezi, pia ni mabingwa wa Afrika Mashariki. Kwa sasa ningependa kurudisha wewe mtazamaji kwake Abula apate kuendelea na Zilizala Viwanjani.
Asante sana Robinson wa Kenya, manake ni siku ya Ijumaa, hivyo basi si Abula pekee, lakini nipo pia hapa tena, nipo tena sana tena kwa mpigo. Na tuangazie basi michuano ya raga ya wachezaji saba kila upande, manake timu ya Kenya tayari imekuwa ikijiandaa na mpigo pato basi angalau kufanya vizuri kujikwamua kutoka katika minyororo ya matokeo duni katika mkondo ule wa Singapore. Tuangazie, je, nani watakutana na nani katika kundi lao? Naam, Argentina basi mwanzo kabisa naambiwa kwamba lazima nibadilike badilike kidogo. Naam. Mchuano wa kwanza itakuwa kati ya Argentina na Kenya. Mida itakuwa ni wengine watakuwa wameamua, itabidi watu waamke mapema, maanake mchuano huu utakuwa staftahi asubuhi sana mida ya saa 12, kisha Kenya chuane na Australia saa 3 dakika kama 22 hivi asubuhi, kisha Kenya pia ifunge udhia katika michuano ya makundi dhidi ya Samoa mwendo wa karibu saa 7 hivi, baada kama ngapi, kama dakika 4. Mpenzi mtazamaji, huu ni msururu wa raga duniani mkondo wa Singapore, michuano ambayo itaandaliwa kutokea hapo kesho Argentina, Kenya, Australia, Kenya, kisha Kenya wafunge udhia na Samoa, na hapo ndipo sasa tutajua je, Kenya imefuzu katika hatua gani baada ya michuano hii ya makundi, michuano hii ya maondoano, mpenzi mtazamaji, na natarajia kwamba vijana nyumbani angalau watajikwamua kutoka katika msururu huu wa matokeo duni. Tuangazie basi pia manake ni weekend, hivyo basi kama ada kuna michuano ya ligi ya humu nchini. Je, nani atakutana nani katika michuano ya ligi ya weekend? Manake weekend ni ndefu sana, kuna pasaa, kwa hivyo tuangazie. Sony Sugar tuko nyumbani dhidi ya Gor Mahia. Mabingwa washikilizi wa ligi hii Tusker FC watagaragazana na Ulinzi Stars, mchuano mgumu sana huku Bashir, manake timu zote mbili ni nzuri, vigogo hawa. Tuendelee mbele. Mechi hizi ni mechi za Jumamosi. Ligi ni ligi ya SportPesa Premier, mpenzi mtazamaji. Kuna ukurasa mwingine Raul ama Naam, Bandari basi watalika Thika United kwao Kiamboni, Kakamega Homeboys wagaragazana na wanamiwa wa Nzoia.
Kisha Western Steam wachuane na wanamiwa wa Chemelil. Zoo Kericho utagaragazana na mabingwa 2009 Sofapaka ambao pia wamepigiwa upatu kufanya vizuri katika ligi hii haswa baada ya kubetika kutia kibindoni shilingi milioni 50 kwa msimu huu. AFC Leopards utagaragazana na Muhoroni Youth, kidogo ni kana kwamba jirani, ni kama debi kidogo kwa umbali, lakini ndivyo mambo yalivyo. Naam, Ahmed Abula, sijui mashabiki wanasemaje, manake michuano ndio hiyo, ligi ni ligi ya humu nchini, SportPesa Premier, wanasemaje mashabiki kuhusiana na ratiba hii ya wikendi, Abula?